Kama siku 4 hivi zimepita na kulikuwa na taarifa za Young Africans kuweza kutuma barua kwenda kwa AZAM FC juu ya majadiliano ya uhamisho wa James AKAMINKO pamoja na KIPRE JUNIOR kutoka Cote d'Ivoire, na ikipiga pale AZAM. CEO Andre Mtine aliweza kutuma barua hiyo na kuweza kuwaomba AZAM wafungue majadiliano na wananchi kuwanasa nyota hao wawili baada ya tathmini ya kikosi chao ambacho kingependa kuwa na wachezaji hao. Hivyo ndivyo ilivyo, na AZAM mwenyewe tuliona taarifa kwamba wameweza kuthibitisha kuweza kupokea ofa kutoka YANGA Afrika Kusini na wachezaji hao. Sasa ukiachana na hiyo ni kwamba dili limedunda bana, dili limedunda na YANGA imechana na mpango wa kuwasajili AKAMINKO pamoja na KIPRE JUNIOR baada ya uongozi wa AZAM wenyewe kutaja dau la kumnunua mmoja tu sio chini ya dola 400, zaidi ya shilingi bilioni 900 za Kitanzania. Na hapo bado dau binafsi la usajili kwa mchezaji na mshahara itakuwa inamlipa kila mwezi. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo inaelezwa kwamba dili limedunda mara baada ya Young Africans wenyewe kutajiwa dili kubwa hela ambayo pengine wasingeweza kulipa. Kwa hivyo dili limedunda. Hivyo ndivyo ilivyo na mambo ndivyo ilivyo, na taarifa za usajili bado zinaendelea na usajili bado unaendelea na utafungwa mwezi huu wa kwanza mwaka 2023. Ipo hivyo, na tarehe 15 ndipo ambapo dirisha hili rasmi litafungwa. Dirisha lilifunguliwa mwaka jana mwaka 2022 tarehe 15 pale mwaka 2022 mwezi wa 12. Kwa hivyo hivi sasa litafungwa. Mambo ndivyo yalivyo. AKAMINKO na KIPRE JUNIOR, dili limedunda.